Wilaya ya Nyamagana, viongozi wetu wote wa kata mbili, kata ya Buhongwa na kata ya Butimba mahali hapa tulipo, viongozi wa mtaa huu wa Isenyi, viongozi wa kanisa la Mfalme Zumaridi liloko hapa Isenyi Butimba wilaya ya Nyamagana, ndugu wanahabari wote, wananchi wote, mabibi na mabwana, habari za muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Misheck Nyimbi, mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Nyamagana, nimeambatana na wajumbe wa kamati ya usalama kufika katika eneo hili lililopo kanisa la Mfalme Zumaridi. Kanisa hili ni kanisa ambalo limekuwepo mahali hapa. Katika kufanya kwake kazi limekuwa likitumia katiba na usajili wa kanisa lingine, kanisa la Pentecoste Christian Church of Tanzania. Lakini vile vile licha ya kutumia usajili huo, pia limekuwa likitumia katiba, likitembea na katiba ya kanisa la Pentecoste Christian Church of Tanzania. Sambamba na hilo, kanisa hili limeenda tofauti na kinyume cha maandiko yote yaliyoandikwa kwenye katiba ya kanisa hilo la Pentecoste Christian Church of Tanzania. Lakini sambamba na hilo, kiongozi wa kanisa hili ajitaye kuwa ni Mfalme Zumaridi amekuwa akiendesha kanisa hili bila kufuata taratibu, sheria zote za nchi hii. Wamekuwa kinyume na sheria za nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile wameenda nje ya Wizara ya Mambo ya Ndani, msajili wa vyama jumuiya za kijamii sura 337. Sambamba na hilo lote, lakini pia kiongozi wa kanisa hili Mfalme Zumaridi, yeye kwa jinsia ni mwanamke, lakini sambamba na hilo amekuwa pia akienda tofauti na maandiko matakatifu, mathalan Biblia takatifu, ambapo yeye amekuwa akijiita yeye ni mfalme wakati ana jinsia ya kike, yeye ni baba wakati yeye ana jinsia ya kike. Lakini vile vile ameendelea kupotosha umma kwa kujiita yeye ni Mungu wa dunia. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa maneno haya yote, na kwa kuwa mambo haya hayafanyiki kifichoni, yanafanyika hadharani, na hata kama ingefanyika kifichoni, kwa kuwa serikali ina macho na serikali inafanya kazi usiku na mchana, imeweza kubaini mambo mengi mengi sana. Kamati ya usalama na wajumbe wake na vyombo hivi vya dola vimejiridhisha pasipo shaka kupitia njia mbalimbali kuona kwamba kanisa hili limekuwa likifanya kazi nje kabisa ya utaratibu, na kwa mantiki hiyo imeweza kuleta athari kubwa kwa watu wengine wa Tanzania wengine, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao na wao wana imani tofauti, kwa kuona kwamba mambo yanayotamkwa yanaenda kinyume na maadili, yanaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la 2005 ibara 19 na vifungu vyake vidogo vinavyotaka mtu awe na aweze kuabudu, lakini sio kwa kuikiuka katiba hiyo. Lakini sambamba na hilo, imepelekea pia viongozi wengine wa taasisi zingine wa dini kutoelewa kabisa hiki kinachoendelea hapa, kwa sababu malalamiko yao yametufikia ofisini sio mara moja. Lakini sambamba na hilo, hata wananchi wamekuwa na sintofahamu ya imani hii inayoendelea mahali hapa, ambayo iko nje kabisa ya mipaka na taratibu za nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, kupitia yote niliyoongea na bila kupoteza muda, kwa mamlaka niliyopewa kwenye sheria tawala za mikoa ya mwaka 1997 vifungu cha 14, 15, 16 na kuendelea, ambapo inataka kwamba punde tunapobaini kuna mtu yoyote au kikundi chochote au taasisi yoyote ina viashiria vya uvunjifu wa amani, Basi ni mara moja tunapaswa kuchukua hatua, tunapaswa kuibeba sheria na kuwajibisha. Kwa mantiki hiyo, nimekuja hapa na wajumbe wa kamati ya usalama na nyinyi viongozi wa serikali hizo nilizozitaja, Butimba na Buhongwa na mitaa niliyoitaja, mko hapa, lakini vile vile pamoja na uongozi wa kanisa uko hapa, Diana Edward Bundala uko hapa pamoja na viongozi wako wote wengine, lakini sambamba na hilo pamoja na wananchi ambao siku ya leo hapa wanatusikiliza kwamba kamati ya usalama wilaya Nyamagana kwa niaba yao leo tarehe 18 mwezi wa 11 2019 tunasitisha shughuli zote zinazoendelea katika kanisa hili hapa. Lakini sambamba na haya yote niliyoongea, kwa maslahi ya taifa hili na kwa maslahi ya serikali yetu, shughuli hizo zinasitishwa hapa kanisani, lakini na mpaka nyumbani tusione shughuli hizo zikiendelea. Lakini vile vile ni marufuku kufanya shughuli zote hapa. Tumesitisha shughuli hizo siku ya leo mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo. Lakini sambamba na hilo, kwa kuwa kanisa hili limekuwa likitembea na katiba ya Pentecostal Christian Church of Tanzania, lakini imekuwa ikitembea na usajili wa Pentecostal Christian Church of Tanzania, utaratibu wote haukutumika na vinginevyo, hata maongezi namna kutambulisha kama ni tawi au sio tawi pia havijafuata sheria nchi. Kwa mantiki hiyo pia msajili wa vyama hivi vya kijamii, Wizara ya Mambo ya Ndani, basi tutamtaka ajiridhishe utendaji kazi wa kanisa la Pentecostal Christian Church of Tanzania, ajiridhishe na vile vile atawajibika kutueleza kwa nini usajili wake umekuwa kama anaugawa kama karanga au anaugawa kama Big G. Kwa nini ameenda nje ya mipaka ya nchi hii au serikali hii imempa nafasi ya kutumika kuwa na kanisa, lakini yeye anaenda nje ya mipaka hiyo. Kwa hiyo msajili wa vyama atafuatilia hilo kanisa kuona kwamba anaona namna ambavyo anafanya kazi na matumizi ya usajili na namna ambavyo wanatenda kazi na masuala mazima ya kanisa. Ndugu zanguni, kwa haya niliyoongea, bila kupoteza muda, kuanzia sasa muda huu wa saa 9:16 alasiri, shughuli zote mahali hapa zimesitishwa rasmi. Niwatake viongozi wa serikali ya mtaa kuanza kuratibu jambo hilo, lakini vile vile viongozi wa kata hizo mbili, Butimba na Buhongwa, kuendelea na haya niliyoongea, kuratibu na kuhakikisha hamna shughuli zozote zinafanyika. Lakini vile vile nakutaka OCD wilaya Nyamagana na timu yako kuangalia mahali hapa, hiki nilichokiongea kwa niaba ya serikali ya wilaya Nyamagana, kwa niaba ya kamati ya usalama wilaya Nyamagana, basi kinasimamiwa na kinawekewa mkazo. Baada ya maneno haya, asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamani, asanteni.
Siwezi nikaongea chochote. Ongea chochote. Twende mfano. Haina haja. Chochote, siwezi kuongea chochote. Haina haja.
Waumini je, mmepokeaje pengine hili?
Ataongea siku ingine. Sio leo, siku ingine ataongea.